Tunakwenda kufanya maombi kwa ajili ya wapendwa wetu hawa. Tainua mikono yenu mbele za Mungu kwamba ni Mungu ndio anawatendea. Sasa tunajua ya kwamba kila aliyefika hapa kuna jambo ambalo anasema, Mungu ninaomba unisaidie katika hili. Tunawaleta watoto wako hawa mikononi mwako, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye mamlaka, mwenye uweza, mwenye uponyaji. Bwana akupatie hitaji la moyo wako. Bwana akupatie hitaji la moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupatie hitaji la moyo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Kila mikataba ya adui tunavunja. Kila aina ya uharibifu tunaondoa juu yako. Naona nguvu ya Mungu mahali hapa. Naona vifungo vinaondoka. Ninaona mapepo yanakimbia. Yesu, tunatamka uweza wa Bwana. Tunatamka uweza wa Bwana. Tunatamka kufunguliwa kwako. Tunatamka kufunguliwa kwako. Kwa kupigwa kwa Yesu umepona katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume na kila falme. Tunasimama kinyume na kila mamlaka ya giza. Tunatangaza moto. Tunatangaza moto. Tunatangaza moto. Tunatangaza moto wa Roho Mtakatifu. Inueni mikono mbele za Bwana. Ninaona mkono wa Bwana juu yenu. Hebu weka mikono juu yao sasa. Ninakwenda kufuta. Tunakwenda kufuta. Tunakwenda kufuta kila ndoto mbaya. Ninakwenda kufuta kila roho mbaya. Ninakwenda kufuta kila ndoto mbaya. Nachoma, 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 nachoma. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Fire katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza ukombozi, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi. Na roho ya misukule iondoke, roho ya misukule iondoke, roho ya kutekwa iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na roho ya mauti, ninasimama kinyume na roho ya mauti, ninasimama kinyume na roho ya mauti. Kuanzia sasa zile ndoto ninazing'oa, ninang'oa, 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 ninang'oa. Mpelekeni katika jina la Yesu. Ninatamka katika uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila roho ambayo inakutesa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ninavunja kila mpango wa kuzimu. Kuanzia sasa zile ndoto zilizokuwa zimewekwa ndani yako na adui ninazing'oa na kuzifuta kabisa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa ninapiga kazi zote za giza na kila ndoto za kuzimu zilizowekwa ndani yako ninafuta katika jina la Haleluya. Naye atafanya hukumu. Yuko Mungu mahali hapa, na mataifa lazima wajue neno hili ya kwamba nyakati zetu za mwisho ndizo nyakati pekee ambao watu watatafuta kwenda kwenye nyumba ya Mungu. Watu watatafuta kukutana na Mungu wao. Huu ndiye wakati wetu na Mungu. Kia sauti ya Mungu. Hapa ndipo tunasema Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Tunaomba neema ya Bwana iwe juu yako. Tunaomba nguvu ya maachilio katika maisha yako. Tuombe, twende tusake msako wa kiroho, tuvunje kazi zote za adui na kila kinachopinga tunaelekeza kwenye familia yenu. Tunakuja kwa imani pale unapoishi, pale ndugu zako wanapoishi, tunakuja kwa imani, tunasimama kinyume na kila vifungo vinavyowafunga na kila roho inayowatesa na kila maagano yanayowatesa katika jina la Yesu. Tunatamka kufunguliwa kwao, tunatamka kufunguliwa kwao, hata wale ambao wanateswa na kila aina ya roho na kila aina ya uharibifu na kila aina ya anasa, tunaachilia, tunaachilia, tunaachilia uweza wa Bwana, uweza wa Bwana katika kazi Unazofanya, katika shughuli zako, katika ofisi yako, katika biashara yako, tunatuma majeshi ya Bwana, tunatuma malaika wa Bwana wakatangulia eneo hilo, wakatangulia eneo hilo katika jina la Yesu. Rikarababosayaka rikandarababorimisika. Tunavunja kila mipango ya adui, tunavunja kila mipango ya adui katika eneo lolote ambalo unafanyia huduma, unalofanyia kazi, tunaingia hapo kwa imani. Pale unapofanya biashara zako, tunaingia hapo kwa imani. Tunasimama kinyume na majini na mapepo na wachawi na kila roho mbaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Barabosoko ya ndarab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 a.
Anaumwa, anasumbuliwa na kichwa na kifua.
Kwa muda gani?
Na kwa
Dada, ni kwa muda gani?
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Niliumwa kwa muda mrefu, kichwa kilikuwa kinauma misumari, alafu mgongo pia ulikuwa unauma. Baada ya kuja kwenye mkutano wa Injili nikaombewa, kifua kile kilikuwa kimebana sana kikaachia, na tumbo. Chakula nilikuwa siwezi kula hata maziwa.
Amekutendea nini?
Tangia nilivyoingia kwenye kanisa hili, mlivyoniombea, Mungu ametenda mambo makubwa sana. Maana ile hali kifua ilikuwa inabana mara kwa mara imeniachia. Na ile tumbo ilikuwa inauma, maana chakula nilikuwa siwezi kula.
Amen. Makofi kwa Bwana. Ana mambo mengi sana. Nilikuwa nataka tu in short kujua Mungu alimtendea nini. Okay, twende kwa mwingine. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nyoka, yani nikilala usiku nakimbizwa na nyoka.
Nyoka.
Eh.
Nyoka alikuwa anafanya nini?
Yaani ananikimbiza usiku nikiwa nimelala.
Aha. Lakini Bwana amekutendea.
Ndio.
Okay. Mwingine? Makofi kwa Bwana.
Majina yangu naitwa Janet Ali Tango. Nina miaka 31.
Ulikuwa una tatizo gani?
Mimi nilikuwa nimeenda hospitali juzi, nikaenda kumuuguza bibi yangu. Wakati wa bibi alivyoruhusiwa nikaenda nyumbani. Kufika kwake tukakaa, bibi akaniambia, mjukuu wangu nitakupa hichi kitu.
Sikiliza vizuri.
Nitakupa hichi kitu. Kuna kitu iko kwenye, akaniambia kuna kitu iko kwenye begi yako, nimeiweka pale kwenye nguo zako.
Hakuna dada anaweza kusimama hapa. Usilie, Yesu yuko hapa. Msema nini? Bibi akakwambia nakupa hichi kitu.
Nimeokoka, siwezi kupokea kitu chochote kinachotoka kwako.
Jamani, nimeokoka siwezi kupokea.
Nimeokoka. Akaniambia ina maana huyo Mungu umemshika vizuri? Nikamwambia bibi ndio nimemshika. Basi akachukia hilo kitu nilivyomwambia hivyo, akang'ang'ania kutaka kunipa. Akaniambia au nikakutolea. Nikamwambia sio kunitolea, nitakuachia na begi na nguo zangu, wala sihitaji hizo nguo tena, nitaenda kununua nguo zangu huko huko nitakapoenda, lakini huyu Mungu simwachi. Basi yupo hata sasa hivi yupo.
Hata sasa. Hata sasa hivi. Aha.
Akaniambia nitakuua kama humwachi, kama hutaki kupokea kitu changu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tumfanyaje bibi? Okay, tuendelee. Bibi amepigwa hapa, si mmemwona? Kumbe kule alikuwa anashughulikiwa bibi, amegaragazwa bibi, ameondolewa na hana chake tena katika jina la Yesu. Amen. Mwingine, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana.
Ndio, nimetokea Babati, sio mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Ndio. Ametoka Babati.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kuanguka kuanzia nikiwa shuleni.
Amen. Kuanzia shuleni.
Ndio. Baada ya hapo nikaenda kufanya kazi Moshi. Nilipofanya kazi huko Moshi, baada ya hapo nikatoka hapo nikaenda nyumbani. Sasa nilipoenda nyumbani, yule mama akawa ananifuatilia kwenye ndoto usiku.
Mama yuko hai au amefariki?
Ndio. Yupo. Akawa ananifuatilia usiku kwenye ndoto.
Okay. Kuna kitu nataka kuzungumza hapo pia. Sio kila unayemuona kwenye ndoto ni halisia, ni yule. Saa nyingine hata shetani anaweza kafanya ujanja kuvaa sura ya muhusika. Tuendelee.
Yaani akija ananichukua tunaenda kutembea kwenye makaburi ya watu waliokufa.
Wanatembelea makaburi ya watu waliokufa, okay?
Ndio.
Usilie, Bwana yuko pamoja na wewe.
Alafu sasa nikija kanisani, nikifika tu kanisani naona giza, yaani sauti inaniambia kabisa nitoke kanisani.
Unasikia? Ambie Mungu amefanya nini? Msiogope, usilie.
Mungu ameniponya.
Amekuponya. Bwana asifiwe sana. Si mnaona jinsi alivyokuwa ameteswa?
Lakini Bwana amemtendea. Sasa okay, njooni wote ninyi tuombe pamoja, tuwazingire kwa damu ya Yesu. Kei mikono, siwaekei mikono. Nataka tu nitangaze. Kuanzia sasa ninatangaza ushindi wa Bwana juu yenu, natangaza mamlaka ya Bwana juu yenu, na kuanzia sasa ninawafunika na damu ya Yesu, na hakutakuwa na kuonewa tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen. Mwende na amani ya Bwana.
Amen.